Some of the announcements I've heard na yale ambayo yamesemekana ya kwamba wengine wanaonekana kwa bunge zingine. Mr. Speaker, mimi mwenyewe ni memba wa bunge la wananchi Jacaranda. Huwa ninazungumza bunge la wananchi 1960 Embakasi Central, kwa sababu hiyo pia ni bunge yenye iko eneo langu kwenye huwa ninapiga kura. Mr. Speaker, leo asubuhi at 6:30 nilikuwa kwenye bunge la wananchi Ambassador CBD, ambapo nilikuwa tuna discuss the state of the nation. Hapo I was the best debater, nikachukuliwa na inaitwa TV47 and I was live between 7:30 to 8 in the morning. Yes. From there is when I went to Senate. Mr. Speaker, mimi si Sangwenya. I am a debater and I know what I want in politics. So mtu asinipimie hewa mimi because I go to these bunges to express my opinion on the state of the nation. Direct to the matter, Mr. Speaker. Hii kitu yenye tunasikiza hapa ya kushikwa kwa mmoja wetu Kawala. These are some of the issues that I addressed in the morning. Ambapo wewe Mkenya wa kawaida ukipatikana na makosa unachukuliwa tu papo hapo, lakini yule aliye juu mwenye ako na godfather ama yule mwenye ako na fedha akifanya makosa hata serikali hawafuatilii. Mr. Speaker, the state of the nation is rotten. Let us just speak the reality.
Yes.
From January 2025, that is last year, until this time that we are speaking, 1,950 children have been abducted. And even recently there was one that was found just here in Embakasi. Watoto wanachukuliwa, wanauawa, sehemu zao za siri, ulimi zinaenda. Oh, Mr. Speaker, within a span of one year, if we can lose almost 2,000 children, it is something pathetic that we should be addressing, and we should not be controlled on how we should address the state of the country. Mr. Speaker, I'm not happy.
Can you talk?
I would wish to tell the nation this. Tafadhali tuachane na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Anaongea, tunajua constitutionally when the president quits the office, hafai kuongelelea active politics for 6 months. Lakini Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali, yeye pia ni Mkenya wa kawaida. Wacheni na huyo mheshimiwa azungumze, kwa sababu fuel iko juu na yeye pia anatumia hiyo fuel. Uchumi ya Kenya iko juu. SHA is defaulting, Mr. President or Mr. Speaker. Let us just call a spade a spade, not a big spoon. Hii Kenya kwenye tunaelekea, tunaelekea pali pabaya. Nikimalizia issue ya Oburu Odinga na Gladys Wanga kurudi. Mr. Speaker, I had 3 minutes, imebaki 1 minute.
I think this
Oburu Odinga na Gladys Wanga kurudi kwa devolution government, ati sasa Oburu Odinga anaenda kusecure Senate Siaya, Gladys Wanga anaenda kusecure sijui governorship Homa Bay. Mr. Speaker, it means that Linda Ground ODM is totally dead. They have killed it. They have killed ODM. And therefore, we will not have anything to use as a bargaining power at the tables in the national tables. Na ninasema Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo, Sifuna, Babu Owino, tokeni nje. Ndio huu wakati Uhuru Kenyatta na Oburu Odinga asharudi nyumbani, yeye anaenda Siaya, Gladys Wanga anaenda Homa Bay. Kujeni juu mtupiganie.
Hapa ni wacho in short.